Uzuri wake iko hivi, ni kitu cha ajabu sana bima afya. Kama huna unakuta unauguaugua sana. Ni kitu cha ajabu sana hii bima afya, sijui ina nini. Ukikata tu haumu. Mimi na bima ya afya niliwahi kata mwaka 2010 na ngapi sijui, mpaka leo hii. Mpaka huwa wanasema au nikafoji tu basi nichukue tu hata dawa tu. Simu. Sasa usiwe nayo. Utaambiwa sijui koromeo sijui limegeukia kusini. Sasa mimi bora niwahamasishe. Ni bora uwe na kale kakitambulisho kwa sababu kanapatikana kwa 30,000 tu. Unajua kwa nini? Ukiangalia vizuri 30,000 ni hela ya kununulia tu dawa. Uongo kweli? Kuna baadhi tu ya magonjwa ukiambiwa hapa dawa ni karibu 100,000, 150,000. Sasa ni vizuri ukawa nako ukakaficha ndani. Na ukikata 30,000 sasa unaruhusiwa kutibiwa mahali popote katika mkoa. Ukienda kule Mbeya unatibiwa, ukienda Kyela unatibiwa, ukienda si wapi unatibiwa. Mmenielewa ndugu zangu? Wewe na watu sita, si ndio? Wewe na watu watano, wewe na watu sita.
Watano kwa jumla mko sita.
Maana yake jumla ni sita. Sasa ni vizuri ukawa nako. Unajua ni kama mahubiri. Mahubiri wachungaji hao wanahubiriki mbinguni kuzuri, mbinguni njoo tuokoke. Lakini kimoyomoyo unasema ili jamaa kweli liwahi kwenda mbinguni. Kimoyomoyo. Lakini sasa bora umjue Mungu ili ukienda ukamkuta basi usikimbie. Si pombe mbaya hivi na hivi. Na kama unajiuliza, mimi sijawahi kunywa pombe, mtu wa Mungu okoka. Sasa unajiuliza kama hujawahi kunywa pombe nani alikwambia kali? Unaona kabisa na yenyewe ilikuwa linakunywa kisirisiri. Kwa hiyo maana yake ni nini? Ni bora ukate kile kitambulisho ukawa nacho, ili likikukuta tatizo lisilo na hodi basi upate nini? Upate huduma. Kumekuwa kuna malalamiko kwamba wakienda hospitali hawapati ile huduma. Lakini mimi naomba niwaeleze tu kweli. Moja ya sekta ambayo ina gharama kubwa sana kuiendesha ni pamoja pia na sekta ya afya. Ni muhimu sana muwe nacho. Tuache siasa katika hili, tuwe nacho ili likikukuta basi ujue pa kuanzia. Mmenielewa ndugu zangu wanaswahili? Ndio. Jamani mmenielewa vizuri? Ndio. Najua 30,000, hebu fikiria 30,000 ukatibiwe wewe na watu sita. Katika hali ya kawaida inawezekana wapo ambao huwa wanaugua kweli wote. Lakini inawezekana katika hali ya kawaida sio rahisi pia kuugua. Ndio kama nilivyowaambia, ukiwa nacho tu ni kama umefukuza magonjwa. Usipokuwa nacho, yani kama unapotaka kuuza mali ukiwa umechacha, kila bei utakayotangaza mnunuzi hamna. Ukiuza leo kwa hasara utashangaa jamani nakuja tena kesho. Bwana ile uliuza ile nitaka milioni 15 pale. Wakati wewe uliuza milioni 2. Unaanza sasa mgogoro tena kwenda kuuza ili tena upate hela baadaye mgogoro unashangaa mmefekana mapanga. Si mnaelewa mpaka hapo? Ndio mambo jinsi yalivyo.